Ni siku moja tu imesalia kabla ya mtihani katika kidato cha nne mwaka 2013 kuanza hapo kesho. Matayarisho yaliendelea katika shule zote za upili humu nchini. Afisa mkuu wa baraza la mitihani nchini KNEC Paul Wasanga ametoa onyo kali kwa waalimu pamoja na wasimamizi wa mitihani wa kitaifa akisema kwamba watachukuliwa hatua za kisheria iwapo watapatikana wakijihusisha na visa vya udanganyifu.
Mtihani wa kidato cha nne KCSE utaanza rasmi hapo kesho, na hii leo shule nyingi humu nchini zilikuwa kwenye harakati za matayarisho ya mwisho kabla mtihani huo kuanza. Wasimamizi, walimu na wanafunzi walikuwa katika harakati za kuhakikisha kila kitu kiko shwari, madarasa yatakayotumiwa hadi madawati, ili mradi tu kusiwe na kisababu chochote kitakachoathiri shughuli hii nzima.
We have different colors, but the exams are the same, isn't it? Go there with God's, go there with confidence, and you'll overcome.
Swala la wanafunzi kutojihusisha na udanganyifu pia ilisisitizwa, wakitakiwa wajiepushe nalo. Wanafunzi walipewa barua kutoka shirika la mitihani la KNEC iliyotoa onyo kali dhidi ya udanganyifu wakati wa mtihani.
Candidates who cheat or are impersonated cannot be given examination results which are not their own and which they therefore do not deserve.
Mwito uliohimizwa huko Garissa katika mkutano kati ya viongozi na wanafunzi wa eneo hilo.
We are going to produce after they attain examinations is above reproach.
Candidates have been told if they see anyone who wants to make them cheat, they should report immediately, we deal with it.
Mwaka wa 2011 zaidi ya shule 20 zilipata alama ya Y kufuatia udanganyifu, na kulingana na ripoti ya hivi majuzi, kaunti ya Garissa ilikuwa kwa orodha za shule zinazopanga kufanya udanganyifu katika mtihani huu. Na jijini Kisumu, walimu walitoa fursa kwa wanafunzi kufahamu vyema njia inayopaswa wafuate kabla ya wao kufanya mtihani.
They are very set for the exams. We have also taken them through all the regulations pertaining to the examination.
KNEC inasema wamebuni mbinu mpya ya kupambana na udanganyifu wa mtihani huo mwaka huu. Zipora Karani, KTN Leo, Nairobi.
Na mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi, lakini usiende mbali, kwani baada ya muda sio mrefu
Naam, tuna taarifa zaidi. Alafu pia juzi nakumbuka tukipanda basi mimi na Ken Kamau kutoka Mlolongo kwenda mjini, tukutana na wanafunzi mmoja akatuambia, Ali Manzu, naomba ukiingia kwenye KTN leo utuandikie barua at least kutuelezea kwamba tufanye vyema katika mtihani. Si barua bali ni kadi.
Naam. Naam.
Na tunawatakia kwa niaba ya wafanyikazi wenzetu, tunawatakia wote wanaokalia kidato cha nne mitihani yao basi wafanye vyema zaidi. Mtazamaji, usiende mbali, tutarudi baadaye na taarifa zaidi.